Katika habari nyingine, mapigano yanayoendelea Libya kati ya serikali inayotambuliwa kimataifa mjini Tripoli na kundi linaloongozwa na jenerali muasi yamewakosesha makazi maelfu ya watu na wengi wao wakifurika kwenye mji mkuu Tripoli wakitafuta hifadhi. Wafanyakazi wa misaada wanasema kuwa hawana uwezo wa kudhibiti wimbi kubwa la watu iwapo mapigano hayo yataendelea, huku wanajeshi mjini humo wakionya kuwa hakuna dalili za kumalizika kwa mzozo huo. Heather Murdock anaripoti kutoka Tripoli na inasomwa hapa na Harrison Kamau.
Kwa karibu mwezi mmoja sasa kumekuwa na mapigano kwenye vitongoji vya mji wa Tripoli ambapo wanajeshi wanasema kuwa hakuna kundi linaloonekana kusonga mbele. Mapigano yalianza mapema mwezi wa Aprili baada ya Haftar kuamuru vikosi vyake kuteka mji wa Tripoli. Tangu wakati huo watu 42,000 wamekoseshwa makazi. Shirika la UNICEF linaonya kuwa zaidi ya watoto nusu milioni wako katika hatari kama mapambano yataendelea.
Wakati mwingine naogopa sana, siwezi kuzungumza wala kufanya chochote. Mdogo wangu wa kiume pia kuna wakati hawezi kusema chochote kutokana na hofu. Mama yangu hujaribu kumweleza, lakini amejaa na hofu.
Familia nyingi zimejificha majumbani mwao, wana hofu ya kutoka nje. Kadri mapigano yanavyoendelea, wafanyakazi wa misaada wanasema kuwa rasilimali walizonazo zinapunguka, kama anavyoeleza Ahmed Gedan, mkuu wa kambi za wasiokuwa na makazi mjini Tripoli.
الخوف من النزوح بشكل كبير.
Tunahofia ongezeko kubwa la watu kwa sababu hatuna msaada wa kutosha. Tunategemea watu binafsi pamoja na wafanyabiashara wa Tripoli kutoa misaada. Kutokana na hilo, tuna hofu ya kupungukiwa na misaada.
Kabla ya kuzuka kwa mapigano haya, viongozi wengi wa Libya walikuwa na matumaini ya juu kuwa mazungumzo ya amani ambayo yalipangwa kufanyika Aprili yatafanyika. Hata hivyo, yalifutiliwa mbali baada ya Haftar kuishambulia Tripoli. Abdul Baset Mawan ni kamanda wa jeshi eneo la Tripoli.
يعني كنا على اعتاب الهدوء وعلى اعتاب
Eneo la magharibi lilikuwa linakaribia kupata amani na utulivu kabla ya mapigano kuanza. Mapigano haya yatasababisha ukosefu mkubwa wa uthabiti na itakuwa vigumu kuyamaliza mapigano.
Mji wa Tripoli umeshuhudia vita vingi tangu mwaka wa 2011 baada ya maandamano makubwa yaliyomuondoa madarakani dikteta wa muda mrefu Muammar Gaddafi. Wanajeshi pamoja na wachambuzi wanasema kuwa njia pekee ya kumaliza mzozo huo ni kufanya mashauriano bila kutegemea suluhisho la kijeshi. Harrison Kamau, VOA, Washington DC.